Usichukulie poa. Mimi nimezeka nywele tu ujue, sio nguvu, bafu bado ninao. Sawa?
Mimi nina swali kidogo, japo linaweza likawa kama la kijinga, lakini labda lina weledi ndani yake.
Ndio.
Ukiangalia umoja wa watoto wako wote wa kiume, hivi sisi wote ni watoto wako au kuna wengine ulichezewa michezo tu?
Unajua ndio hapo kidogo hata nikalichanganya.
Kwani maanisha nini wewe?
Unajua bado sijakuelewa sawa sawa. Hili swali lilikuwa mimi halifai kuniuliza. Kwanza nijue kabisa una maana gani kuuliza hivi.
Mi wasiwasi wangu sehemu moja tu, huyu hatufanani naye rangi wala tabia, na tukiendelea hivi, tunapoendelea hivi, changamoto mbele zinakuja kutukuta, na watu hawamzungumzii mtu mmoja, watu waga wanajumlisha ile nyumba ya mapwisti, yani wote tunajumlishwa, hawi mtu mmoja.
We! Tena nakuomba nitue. Nitue. Baba, mwambie yule pala nitue.
Naam.
Sitaki matatizo na yeye.
Hapa alipo tumuwai huyu, taratibu zilizokuwa nazo alizokuwa nazo haziendani na watoto wa kiume, na mimi nakwambia mapema, na yeye namwambia mimi unafiki ule siupendi, labda nikae pembeni nianze vichochoro chochoro, tuanze kuongea ongea naye. Huyu yupo hapa, wewe upo hapo, hapa hatuna mtu.
Unajua huyu bado ni ndugu yako, lakini bado mimi sijafahamu kiundani sana unamaanisha nini, kwa sababu mimi ninaona watoto wangu wote mko sawa, hamna wasiwasi, hakuna mashaka na yeyote, unafahamu. Lakini sasa sijajua kwa sababu unavyoishi wewe huko nje na mimi ninavyoishi hapa ndani kuna utofauti wa maono. Wewe umegundua nini hasa, umeona jambo gani?
Kuna sababu ya mimi kuendelea kuongea?
Mwambie sitaki dharau baba. Na mheshimu blaza.
Najua kama mheshimu kaka yako, najua hicho kitu.
Kama wewe kweli mimi ni mdogo wangu na ndugu yangu, kaza kaza.
Niheshimu sasa. Tena achana na mimi.
Kwani nyinyi mna ugomvi gani? Mbona hapa kidogo sasa mimi nazidi kupata changamoto katika
Mzee, wanaume wanaongea hivi, unitue wewe ushtuki.
We mbuzi wewe. Unajishukulia tu sigara na kuvuta kama za kwako si ndio eh? Wewe kibadilisho umekipata picha kuingia chumbani kwangu na kuchukua sigara zangu unavuta. Maana yake nini? Wewe tambua wewe mtoto wa kiume. Vya kwangu unachukua sawa, haina shida. Lakini itafikia hatua sasa utakuja kuchukua vya wanamume wenzio au wahuni wenzie huko. Matokeo yake nini? Baba itabidi ulegeze mkanda. Hilo lazima ulijue.
Oya wewe mzee jau sana ujue. Yaani sigara shilingi 100 ndio kuja kuniwashia moto vipi?
Nitakuzibua. Nitakuzibua. Wewe usinichukulie poa. Mimi nimezeka nywele tu ujue, sio nguvu. Bafu bado ninao. Sawa?
Mzee sitaki hizo pigo za Dija Kopa basi. Oya mzee umekula vyangu vingapi? Wewe mzee vipi wewe?
Wewe unasemaje?
Fulani ambaye Mzee?
Wewe unasemaje?
Oya mzee.
Wewe unasemaje?
Sikia. Oya. Oya mzee.
Unasemaje?
Mzee unachukua baharia.
Wewe nini wewe?
Unachukua baharia.
Kwani pana nini? Kwani pana nini wewe?
Mimi chizi mzee.
Wewe.
Oya mimi chizi.
Hakuna cha uchizi wala nisikilize wewe. Ha! Umefikia kutaka kupigana babako? Nipige mimi nilokuweka tumboni mwangu miezi 9. Umenisikia eh? Ningekutoa wewe hata babako asingekuona kupigana, nipigie mimi. Wewe umekuwa mwanamume wangu eh?
Oya bi mkubwa sikia. Oya niachie huyu mzee kwanza mimi nimtafune dakika hizi. Oya
Kabisa
Kwani unasemaje mpaka sasa hivi? Hebu niachie kwanza huyu mtu.
Oya bi mkubwa tulia. Oya mzee nimekumind ile ile mzee.
Wewe unataka kunipiga nipige mimi wewe.
Mtoto mimi atanikumbusha ndalandala umesasa kichwa ana huyu.
Bi mkubwa kaa pembeni kidogo mimi mzee nimuoneshe. Oya mzee mimi ni namba.
Najua kaka tayari tena kama funza ndani ya kidole cha mwanadamu. Sasa kwanza nimesikia malalamiko kutoka kwa mama yenu. Mama yenu mwenyewe kwanza kaenda wapi?
Mama kaenda huko shambani.
Kafanya vizuri. Share yake ishaisha wewe. Mugabo upo, sawa. Tausi? Okay, sawa. Jessica? Safi. Nani Sofia?
Chini muda unakwenda bana.
We nani we kidudu upande upo eh? Sawa. Mama mkwe upo? Mama Kantala.
Chini tuondoke sasa hivi.
Sio israfu. Hapa mtu mmoja baada hajatimia hapa.
Mtu mmoja asiye kuwepo na lake alipo.
Hicho kitu Ami. Ami.
Yupo mama umesema safi, unataka kuita watu wengine
Hebu tulia. Nani? Mamako nami vitu viwili tofauti bwana.
Alafu sikilizeni, kikateni kipande kidogo, huyu mjamzito tofauti tena na watu wengine. Watataka kula pamoja hapo hapo.
Mikono mingi na baraka babu, asikuongopee mtu.
Sasa mimba yake si inatuhusu nini huyu? Kwani
Ah, wewe nyie ah.
chini tu hapa.
Sasa utakula bila maji, hebu chukua maji mara moja watu waje wanawe.
Hebu kaleta maji.
Kulaje bila maji?
Changamka kidogo.
Sasa mzee, Mungu nipa mimi nikaendelea afu akiwa anaendelea maji. Nyewe msubirini.
Lakini
Wewe
hapa.
Sasa hayo makosa msifanye vitu kama hivyo. Hebu tulizaneni kwanza. Wewe Ami changamka. Changamka mwanangu, anamaliza huku. Wewe bwana, watoto wanakula kaa uchwa. Wewe kaka, hiyo ndonga hiyo kilo 3 mzima ila hitoba. Bwana mdomo huo au mwingine.
Mzee kaa chini ule maneno.
Ah, mimi nimeweza kula mpaka sasa hivi sijaona faida yake. Njoo, njoo wewe changamka Ami. Wewe mwacheni ndugu yenu kwa. Mwacheni kwa. Ah, wewe wacha kufanya hivyo balaa, mwacheni kwa ndugu yenu kwa funikeni kidogo.
Baba kwani sisi
Changamka na maji hapo uje kula. Eh, kaa hapo hii, kaa hapo ule, mwisho kujikunya kwako utakunya. Kaa hapa ule. Ah, maskini Arabi. Unasemaje?
Ashamaliza baba.
La haula. Na kweli manake hapo sasa msubiri tu mama yako atakaporudi basi kuna si mihogo si magimbi yale. Alafu ni watoto ni wapumbavu ni hebu acha mambo ajabu hapa shaizi nini? Mbona nakutana tena aibu hapa. Kama tambo wewe njoo hapa. Uso mpaka wewe nyamaza pale. Mwanya ka uchochoro. Ah. Nini mbona mnamkatazia nini? Si familia mwacheni. Yeye si jeuri. Sasa wa ugali hapa hanyanyuki mtu mpaka uishe. Weka hapo mpaka umalizike huo. Marabuku.
Ngoja. Nyie. Ngoja. Mimi nakunywa hapa kama mtu kwa mtu anaanza kunywa.
Na wewe kelele hapa, ukitaka kula kula, utake naye nyanyuka ondoka hapa. Kofia kaa uyoga. Nyinyi. Hali yake si mnamjua?
Baba mboga basi. Tumalize ugali.
Huo ugali mna wewe unaenda wapi? Shati kama mwagi wa uji kaa hapa.
Changamka basi na wewe niangalie.
Eh! Napiga tabu kwenyewe. Hebu kani hapa.
Huyu Lione.
Malizeni, Lione Messi huyo. Malizeni ugali. Unaenda wapi? Wapi unakwenda wewe? Ah, kaa hapa. Kaa hapa, kijana kwa kusutana. Tulia hapa.
Jamani, hivi mna mpango gani kuhusu Kamgabu? Maana leo ana siku ya tatu hajaonekana hapa nyumbani. Mimi naombeni basi hata tukamtafute.
Hivi nyie, sisi tunaendaje kumtafuta mtu wakati wengine hawapo? Yaani tokancholo mno abange ne time bati nayo gete ya kujonchola. Ubise watu toletole bavi hele hele.
Umekucha. Ai, baba na mama wametoka. Hawapo. Ila kuna huu tatu. Yeye anaanza mabwana zake tukaenda huko kudanga. Haya, kuna ukubwa jinga kaka yetu tena hii. Asubuhi asubuhi kwenye mikamali. Kocha kufanya hapa sisi wenyewe hivi tuamke hapa tukamtafute, sijui ni kwenye mabaa, sijui ni kwenye vilabu, sijui ni majalalani. Tutakapompata ndo.
Chamani, mimi nachoka mjue. Sikiza niambie, vile pale mtu mzima ndio tu anaweza kaja tu hapa nyumbani. Sikumbe kila siku labda tu tunamwaza yeye. Tuenda tukafanya tu kazi nyingine, yeye akaja tu muda wote. Mimi nachoka jamani, mimi siendi huko. Kwanza tumenye mbali, sijui hata mwenzio yuko wapi. Hapa naanza kumtafuta hata mtu ambao sijui yuko wapi, amelala wapi. Ah, mimi nachoka kwa siwezi.
Jamani, kama tumekubaliana tukamtafute, mimi nipo tayari, sina shaka na hilo. Twendeni tu.
Okay, twendeni, si utampatia wapi? Mimi hata sijui.
Jamani, hebu subirieni kwanza. Mimi nataka tu niwashauri kitu kimoja. Kama vipi basi turudi nyumbani, maana mimi nimechoka.
Swadakta hapo umenena.
Mbona nyie mna roho mbaya kiasi hicho? Hamjui kama yule ni ndugu yetu? Yaani lazima tupambane tumtafute ili tuende naye nyumbani. Nyie mkoje?
Hebu nisikilizeni bwana. Mimi kwanza ukakanu mwenyewe shanichosha. Kila siku yeye na sisi, sisi na yeye, kama mtoto mdogo. Oya nisikilizeni, mimi naenda nyumbani, nyie kama mnamtafuta Mtajua wenyewe.
Umo umo ifi yangu. Mimi mwenyewe naondoka. Nyie endeleeni kumtafuta, si tushachoka. Yaani hapa nilipo natamani hata mtu anibebe.
Jamani, tuondoke ile pale, mtu mzima atakuja tu nyumbani.
Sasa jamani, tuchague lipi? Bange bale wamba tuje, bange bale wamba tushike. Tuchagule kwa kinelulu. Ah, hamueleweki bana.
Bwana mtajua wenyewe.
Si tunaondoka. Nyie endeleeni kumtafuta ndugu yenu.
Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, tupo hapa tumekuja kujifunza neno la Mungu. Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi hii Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Sema amina. Unajua Yesu, ukimfuata Yesu kuna kitu ambacho utakipata. Kwa Yesu kila kitu kinawezekana. Mungu alitupenda na ndiyo maana akamtoa mwanaye wa pekee ili sisi nasi tusipotee, tumfuate yeye. Ukijiita kama wewe ni Mkristo, Mkristo unatakiwa ufuate mwenendo wa Yesu Kristo. Wewe usijifanye Mkristo na mwenendo yako iko kinyume na Yesu. Wewe siye Mkristo. Sema amina.
Amina.
Mungu alitupenda, inatakiwa na sisi tupendane kama jinsi Bwana alivyotupenda akamtoa mwanawe wa pekee. Yesu aliamua kufa kwa ajili yetu. Alichomwa mkuki, alikufa kifo cha aibu kwa ajili yetu. Jamani, inatakiwa tupendane jinsi Bwana alivyotupenda. Unaishi na rafiki yako huku unamnenea maneno mabaya, unaishi nayo kwa unafiki na unasema unampenda. Hapana. Sema amina. Bwana anatupenda na sisi tupendane. Unaishi na jirani yako, unaweza hata umwekee sumu kwa sababu yeye anapatia maisha. Hapana. Tuwe na upendo, tupendane sisi kwa sisi. Ninajua mnanielewa ndugu zangu. Yesu yupo na anaendelea kuwepo na atakuwepo kila siku kwenye maisha ya mwanadamu. Na ndiyo maana Mungu amenituma kwenu leo niwape neno la Mungu, maana nyinyi mpo hapa, wamotaro wengi wapo hapa, hawana na muda wa kwenda kanisani. Leo nimekuja kwa ajili yenu, wafanyabiashara, wenye maduka. Ingawa upo dukani, lakini naomba unigee masikio yako ili usikilize neno la Mungu.
Amina, amina, nasikia, nasikia.
Amina, ubarikiwe baba. Amina. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Huo ni upendo ambaye Mungu Baba yake alimtoa. Asema alimtoa mwanawe wa pekee ili amwaminie asipotee. Mungu akamtoa mwanawe wa pekee tu akafa msalabani kwa ajili yetu. Sema amina. Neno la Mungu lina uhai na kila andiko linaandikwa kwenye Biblia lina uhai. Sema amina. Sawa, ni muda mzuri wa kuomba. Unajua leo mnapata neema kubwa. Mungu anawapenda wa bodaboda, motari, Mungu anawahitaji kwenye maisha yake, na ndiyo maana amemtuma mimi mtumishi wake ili niwape neno la Mungu. Tutaomba kwa pamoja, maana mnaenda sehemu mbalimbali, mnazunguka huku na huku, njiani kuna ajali, Mungu anawaepusha. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nawaombea watu wako mabodaboda, motare, Baba wakumbuke wenye maduka, mwenye makazi mbalimbali wasaidie, wenye maduka wape wateja, pia na mabodaboda wape wateja, wasikutane na vitu vibaya njiani, wasikutane na changamoto yoyote. Neema yako iwasaidie Baba, uwalinde, uwatendee neema, uwakumbuke usiku na mchana. Neema yako iwatendee ishara na muujiza, waishi mkono wako na uepushe na kila mabaya, na kesho wakutafute Yesu Kristo, wakuamini uwe Bwana na mkombozi wa maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Baraka yako ifuatane nao. Amen.
Nimefika nyumbani, amwache kunifanya.
Wewe.
Shida nini?
Usinyoshe kidole.
Nisikilize baba. Mwambie mwanao habari za umalaya sitaki. Mfuze mwanao, nitamharibu. Nitamharibu. Huyu
Angekuwa bwanako angenifuata. Angekuwa bwanako angenifuata. Sasa nikwambia, kuna kitu ambacho ukiona bado kanifuata.
Kakupa nini? Kakukopa.
Hunitishi, hunifanyi chochote shoga yako.
Wewe nyamaza kimya. Msimsababishe mtu. Unajua mpaka sasa hivi nasikia haja ndogo ya ghafla tu imenikamata. Kwa sababu ya kwenu nyinyi wapumbavu. Nyinyi mnataka kuniua, tatizo nini?
Baba huyu mwanao ana
Unachekesha ni kila.
Wewe sio kutembea na mwanaume wangu, njaa zinamponza hapa wapi chakula? Eh?
Wewe hapa.
Pigana, acha nifundishe adabu wewe. Acha nikufundishe adabu. Acha nifundishe adabu.
Hebu tulia kwanza.
Mamako si akufunzi kona na kuzidi.
Sikiliza wewe.
Kumbuka mimi dadako.
Nitakukata makofi sasa hivi.
Dada, una jina? Una jina?
Sasa mkitaka kupigana kapigana huko. Nendeni mkapigane huko, sio hapa. Ina maana maeneo yote kwa msipigane mnakuja kupigana.
Acha nifundishe adabu huyu. Hajawahi kufunzwa adabu.
Basi tuachie ukumbi. Tuachie ukumbi.
Wapi? Hapa pia.
Yote unatia aibu, njaa zinakusumbua, njaa.
Tembea naye mfukoni. Tembea naye mfukoni, shoga yangu, tembea naye mfukoni. Huna cha kunifanya. Acha nimuone.